Aubrey.
Ya Modiba unapiga timu gani?
Yeah. Yeah. Mamelodi.
Mamelodi.
Yeah.
Ni mchezaji wa aina gani? Tuanzie hapo.
Top quality. Class A ya Afrika.
Okay.
Yeah.
Ni kwako ulishawahi kuvutiwa na aina ya uchezaji wake?
Mimi nikisema nitakuwa nakosea, lakini Marcel Koller ni kocha wa Al Ahly alisema tulicheza vizuri sana kwenye mechi yetu dhidi ya Mamelodi, lakini nafikiri tulishindwa kumjua Aubrey Modiba alikuwa anatokea upande gani.
Ndio.
Yes.
Sawa bwana, kipindi hiki ni cha tetesi kweli kweli. Siko taarifa ambazo nimeshtushwa nazo na watu wa karibu sana wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakanipa taarifa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka Modiba. Unajua nilishtuka vizuri, usicheke. Bwana, tuanzie hapa kwanza. Kwa kiwango cha Modiba na nafasi yake katika timu ya Mamelodi, unaona kuna uwezekano wa Mamelodi kumwachia Modiba kuja Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwenye mpira bwana, lolote huwa linawezekana.
Lakini mbona kama uamini lolote linawezekana alafu unacheka UPETE?
Hamna, sio kama siamini, ila nimefurahi sana. Tumeshafika kwenye quality ya kuwataka kina Modiba. Basi kama tumefika kwenye level hiyo ya kuwasajili kina Modiba, tupo kwenye njia nzuri ya kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na taarifa ambazo nimepata kwamba wameshaanza mazungumzo ya awali kwamba bwana, uwezekano wa kumpata Modiba umekuwaje?
I say, da, hii nchi bwana. Nafikiri inawezekana kwa sababu hata Abdelhak Benchikha zilianza hivi hivi.
Okay.
Yes, baadaye akaja. Kwa hiyo zinawezekana, lakini inahitaji nguvu ya ziada za kumtoa Aubrey Modiba Mamelodi, mchezaji ambaye hakosi nafasi ya kucheza, kwamba labda ni mchezaji ambaye anaweza kakaa mechi nne hajacheza, sio kweli.
Yeah.
Thapelo Maseko na watu wa sampuli hiyo, kuwatoa pale tuje tuanze kuwatumia kwenye timu zetu, nafikiri inawezekana, lakini tuna muda wa kusubiri kuweza kuona nini ambacho kinatokea.
Kwa wewe Modiba ukimuona, unamuona ni mchezaji wa viwango gani? Na
Elite class, elite class kwa bara la
kwa hapa Tanzania hakuna mchezaji wa kumfanisha naye kwenye vilabu vyetu.
class ile kaka, class ya juu sana. Yaani kama kocha wa Ahli anaweza kumzungumza, kocha wa Wydad anaweza kumzungumza, ni class kubwa bro.
Lakini kwenye hiyo hiyo klasi ambayo unazungumza na kocha wa Ahly huyo huyo ambaye alimzungumza Modiba, huyo huyo alipocheza na Yanga alimzungumza Stephane Aziz Ki, na miongoni mwa maneno ambayo niliyasikia kutoka kwake alisema kwamba ikitokea wachezaji wa Yanga wakafahamu namna ya kucheza na Stephane Aziz Ki, basi yule Aziz ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana kwenye ligi ya
Ndio maana nasema ikitokea wachezaji wenzio wakafahamu namna ya kucheza naye.
kucheza naye. Yes,
Yes, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini yeye hamsajili wakati ni mchezaji mkubwa.
mkubwa.
Yeah. Labda utasema kwenye timu yake anaye Emam Ashour, anaye Majid Afsha, anaye mchezaji ambaye anaweza katumika kwenye eneo lile pia Percy Muzitao, anaye mtu kama Amri El Sulaiya na wengine wengi. Lakini ukweli mwepesi ni kwamba Aubrey Modiba ni quality ya juu sana. Kama Simba watampata, tutarajia moja kati ya performance kubwa sana kwa Simba, kwa sababu kuna wakati ambao mchezaji mmoja anaweza kabadilisha muundo mzima wa timu kucheza, lakini kwangu nafikiri ni usajili mgumu zaidi ambao kuamini kwangu ni siku ambayo nitaona ametua nchini.
Nataka tumalizie malizie hapa kwa kutazama, ukimtazama Modiba tuiunganishe na hii timu ambayo anahusishwa nayo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uhalisia tu wa timu zetu wa Simba na Yanga, unaona klabu ya Simba kweli ikituunisha misuli ya kumchukua Modiba na kupiga kwenye ligi kuu Tanzania bara?
Ah, kaka, mimi sifahamu, inawezekana wana bajeti hiyo, lakini nachelewa kusema hivyo. Mimi si muumini sana wa kuna, unajua kuna tetezi za usajili na kuna nongonongo tu za usajili.
Za usajili ili kuzima mambo fulani.
Yes, labda, lakini
Sasa mimi nataka nilizungumze na wewe UPETE, umekuwa ukifuatilia sana soka la Afrika, labda ushawahi kufahamu vyanzo mbalimbali vinazungumza Modiba sasa hivi labda akiwa sokoni thamani yake inaweza ikafika mangapi?
Sijui, sijafuatilia sana, lakini nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nikitazama, hebu kwanza ngoja tutazame hapa hapa pamoja.
Tazame, yes. Tuambie huyo Modiba ambaye anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, thamani yake kwa sasa imefika bei gani, ili kama Simba wataweza kumchukua wakamchukua, na Kama zinabaki kwa story, zibaki kwa story. Tuingie mtandaoni tutazame mambo yalivyo. Yes.
Aubrey Modiba ana uwezo wa kucheza kama left back, lakini pia anacheza nafasi nyingi.
Yeah. Ndio.
Ana miaka 28.
Yeah.
Mpaka msimu huu unaendelea ameshacheza mechi 9 za ligi ya South Africa, amefunga magoli 2.
Mechi 9. Ndio, amefunga mabao mawili. Ndio.
Nafikiri utaanza kunielewa kitu. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market,
Nataka thamani yake tu.
hii hapa
Okay.
euro milioni 1.
Euro milioni 1 bana.
Nafikiri umenielewa.
Kiwango hiki cha fedha ambacho kimetajwa hapo kwa timu zetu nguo pointi
Hebu euro milioni 1.3. Hebu ngoja tuweke hapa euro. Leo ni euro moja ni sawa sana shilingi ngapi? 2760.
2768, 2768, yes.
Kwa hiyo calculate kwamba 2768 mara milioni 1.
2768 Mara milioni 1, milioni 1.
Tufanye milioni 1 tu,
Okay. B2, bilioni 2 na milioni kama 700 hivi.
bilioni 2. Kwa hiyo inawezekana wameandaa bajeti hiyo, inawezekana, mimi siwezi kupinga kwa sababu mwisho wa siku maisha ni lazima yaweze kuendelea, na mpira ni mchezo ambao kila mmoja ana nafasi sawa, huwezi ukapinga kile ambacho mtu anakiona kiko sawa.
Okay. Ndio.
Yeah.
Yote kwa yote kwenye swala zima la usajili hapa tumalizie tu. Nini hasa ambayo unatarajia kwenye vilabu vyetu hasa kwenye dirisha dogo la usajili?
Nafikiri wataongeza umakini kwenye aina ya usajili wanaohitaji kwa sababu walishakosea baadhi kwenye dirisha lililopita.
Yeah.
Yeah.
Na miongoni mwa sajili ambazo zilikosewa ni kama zipi?
Hizo ni makocha watakao watema ndo waliowakosea.
Ndio, watakao watema, na kuna wengine umekosea upete, lakini kumtema inakuwa changamoto kulingana labda na mkataba.
Yes, ndo waliowakosea. Of course labda kama lisaini mkataba wa kijenga jenga basi, lakini wengi watatemwa nafikiri.
Yes, umekuwa mgumu. Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Asante sana kwa muda wako.
Hapa mwana.
Shika.